Bwana, wiki hii kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo yametrend, lakini hasa katika weekend hii ya Jumamosi na Jumapili kuna mengi ambayo yamehappen, ikiwemo kuachana kwa watu, kuchambana, kutambulishana kwa wapenzi, lakini hizi stories zote utapata ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tunakusikiliza zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend. And my name is Naida Abdallah, na ndio tumekiwasha na stories ambazo tuko nazo leo ndani ya Airtime, na story ambayo tunaanza nayo leo ni kuhusiana na hii hapa. Mwenye macho aone, mwenye masikio asikie. Introducing you my man. Bwana, wewe unaweza kumtambulisha mpenzi wako katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, ama katika WhatsApp status, ama yani katika mitandao ya kijamii yoyote. Wewe unaweza kumtambulisha mpenzi wako ama mume wako. Je, do you think ni sahihi kweli ama ni nini? Leo kupitia kurasa ya Instagram wa msanii mkubwa sana Superstar Linah ameintroduce mpenzi wake mpya anayefahamika kwa jina la Awadh Masomo. Kuna picha ambazo zina trend bwana, na watu wameongea mengi sana kuhusiana na hiyo tabia ya kuintroduce wanaume wetu ama mwanaume yoyote katika mitandao ya kijamii, cause maneno yanakuwa mengi, fitina, watu wanafukua makaburi. So unajua mwisho wa siku unakuta mahusiano yanavunjika kwa namna moja ama nyingine, lakini anyways it's a good thing kuwa na mpenzi, kufurahi mapenzi, lakini pia kufurahia mahusiano yako, au sio? Story ambazo tuko nazo siku ya leo ni nyingi sana. Kama nilivyokuambia, wiki hii kuna mingi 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 zimetrend katika mitandao ya kijamii, lakini ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni kuhusiana na huku na huku bwana, kuna mapicha ambayo tunayaona, au sio? Watu wanalipizana visasi, mara ukamintroduce bebe mpya, mara nini, mara mapenzi, mara kutupia picha za mwanamke. Jamani, mimi sielewi vitu gani ambavyo vina happen. Bwana, directly naenda kumzungumzia one of mfanyabiashara mkubwa sana, namzungumzia Uchebe kupitia duka lake la Uchebe Auto Spare, au sio bwana? Siku mbili zilizopita huko nyuma ameposti picha ya mwanamke na kuandika caption hii hapa, na nukuu: "Miss you babe, unarudi lini?" Akaweka vi emoji vya kucheka na kopa, au sio bwana? Lakini pia tumefanya uchunguzi na sisi kama kufuatilia, tunataka tujue what's going on. Tumeingia katika page ya huyu mdada ambaye anafahamika kwa jina la Official Agnes TZ, naye amepost picha na kuandika hivi na nukuu: "Mrs dot dot dot", akaweka vi emoji vya spare, yani Mrs Spare, Mrs Uchebe, au sio? Jamani, huyo ndo mpenzi mpya wa ndugu yetu kaka yetu Uchebe, au sio bwana? We really don't know kama ni tashtiti za kumuumiza roho dada yetu Shilole ama ndo kweli mpenzi wake mpya, au sio? Ila Uchebe kama ndo unamrusha roho dada yetu sio vizuri mwanangu, au sio? Mapenzi hayatakiwi kufanyiwa hivyo. We are going na story ambazo tuko nazo leo ndani ya Airtime ya Makorokocho TV. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Lakini pia usisahau kudondosha comment yako katika ukurasa wetu wa Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho_TV, and we are going ahead today na story hii hapa. Yes, directly naenda kumzungumzia yule ambaye sasa hivi anafanya event ya miaka yake 20 katika mikoa mbalimbali, lakini pia ametoa ngoma yake na Dogo Janja ambayo inafahamika kwa jina la Asante. Lakini pia yeye ni legendary wa mziki Tanzania, anamzungumzia one and only Lady Jaydee. Okay, kupitia kurasa yake ya Twitter kuna maneno ambayo kayaandika, au sio? Lakini pia utaniambia ni kitu gani ambacho umeelewa kupitia maneno haya ambayo kaandika, na nukuu: "Hii nazi mliovunja hapa kwangu mngekuna mkaleta tui kwenye plastic container ingenisaidia kuunga maharage, ila hiki mlichofanya ni uharibifu wa chakula, sijapenda. Kaeni mkijua watu wana njaa na uhitaji. Next time muilete nzima niwafundishe matumizi yake, au sio bwana?" Haya ndio maneno ambayo dada yetu legendary wa muziki Lady Jaydee ameandika katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini pia kama ulivyoona, yeye amelalamika kuhusiana na swala ya kuvunjiwa nazi kwake. Jamani, huu mtindo upo kweli mpaka sasa hivi kwamba ukiamka asubuhi nyumbani kwako unakuta nazi zimevunjika? Na kama upo, hebu niambie una maana gani? Ni mambo ya kichawi ama kuna nini ambacho unahisi watu wanakifanya? Lakini hasa kwenye upande wa Bongo Flava, unaamini sana kwamba kuna wanamuziki hawawezi kuenda ama kutoka bila kutumia mambo ya kishirikina? Hebu comment, lakini pia like kupitia kurasa yetu wa Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho_TV. Lakini pia tunaendelea na stories ambazo tumekuandalia leo ndani ya Airtime ya Makorokocho TV. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu pendwa kabisa, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Kama nilivyokuambia, leo tuko na story nyingi ambazo zimehappen wiki hii, hasa kwenye hii weekend ya Jumamosi na Jumapili. Kuna mengi ambayo yametokea ambayo sio mazuri, au sio bwana? Haya, mambo yametaradadi, mambo mazuri. Ona kuna kwenye upande wa pili huku Nazungumzia watu watatu, namzungumzia Official Nai kama video vixen maarufu, lakini pia kama msanii, lakini pia kama mfanyabiashara ambaye anafanya vizuri sana kupitia saluni yake ya Official Nai Beauty Salon. Lakini pia nitaenda kumzungumzia rapper, mwanamuziki mkubwa sana, lakini pia mtu wa karibu sana wa Marioo. Namzungumzia Moni Central Zone, lakini pia nitaenda kumgusia Freddy Vunjabei ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana sasa hivi. Bwana, hey, kuna mengi ambayo yameongelewa, lakini kati ya hili kupitia hii picha ambayo nakusogezea hapa, hebu iangalie afu soma ujumbe hapo chini. Okay, na nukuu maneno ambayo Moni Central Zone ameandika katika kurasa yake wa Instagram kupitia picha ambayo ameposta. Ameandika hivi: ulikuwa main chick, umeporomoka hadi level ya ukicheche, kwa hiyo utaliwa kama kicheche. Hashtag stupid. Akaweka side dish ya muuza lonya. Hatupo serious Dodoma kesho, au sio bwana? Hayo ndio maneno ambayo Moni Central Zone ameandika katika kurasa yake wa Instagram. Sasa hatujui kampiga nani dongo ama maneno ambayo yanamhusu mtu gani, au sio bwana? Lakini hatukuishia hapo, tukaenda kutembelea page ya Official Nai, naye akaposti picha na kuandika maneno haya hapo, na nukuu: mwana hip hop akiachwa hula ubuyu sio vijembe Instagram. Akaweka emoji za kucheka, akaandika I'm not a side chick wa mtu yoyote and relax bitch, I will show you who I am. Woyo woyo. Okay, hayo ndio maneno ambayo Official Nai ameandika katika kurasa yake wa Instagram. Lakini pia sasa hivi kuna tetesi ambazo zinazosemekana kuwa Official Nai yuko na ama yuko katika mahusiano na Freddy Vunjabei ambaye ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo maneno ambayo kaandika Moni Central Zone kuhusiana na huyo muuza lonya itakuwa kampoint nani vile utamalizia mwenyewe, mimi sitaki kumtaja. Lakini pia usisahau kupitia katika kurasa yetu ya Instagram, dondosha comment. Jina ni moja tu, Makorokocho_TV. Tunamalizia na story ya mwisho ambayo najua utafurahi nayo sana siku ya leo bana. Kati ya hawa macomedian ambayo unawakubali sana, yani wewe ukikaa nao ama ukiwasikiliza ama ukikutana nao lazima utacheka tu, na usipocheka wewe utakuwa umetolewa bandama, au sio bwana? Nakutajia hawa hapa, afu niambie ni nani ambaye anakufurahisha sana na unahisi huyu bwana huyu yuko vizuri kushinda hawa wengine wote. Okay, nitaanza na Tabu Mtingita kupitia video yake hapo ambayo inapita hapo, utaisikiliza then utaniambia kama kakuchekesha ama hajakuchekesha ama unampa asilimia ngapi, au sio bwana? Lakini pia sasa hivi tunaenda kwa Gladness Kifaluka, hiyo hapo video. Ehe, lakini pia tunaenda kwa Ringo. Eh bwana, huyu mzee yani mimi mwenyewe ila sitaki kuongea sana. Lakini pia wa mwisho ni Maufundi. Kati ya hao, hebu niambie ni nani ambaye ukiona clips zake ama ukimwona mwenyewe tu lazima kicheko kweli ucheke tu, au sio bwana? Okay, tuko na story mingi kama nilivyokuambia, na story ambazo nimekuletea leo, naamini umezienjoy na umeweza kufurahia nazo. Okay, jana ilikuwa birthday ya dada yetu Zamaradi Mketema, mwana nampenda sana, lakini pia tumtakie maisha marefu yenye mafanikio tele. Lakini pia usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Instagram na YouTube. Pia usisahau kupitia na kusubscribe, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Thank you for listening bwana, na nimekwambia Jumatatu story zake zinakuwa babu kubwa kali za kutisha, au sio bwana? Kuna matokeo mengi ambayo kama ulivyoyaona hapo yametrend, lakini pia anachekesha na kuhuzunisha kwa namna moja ama nyingine. Usikose ya kesho, au sio bwana? Mambo yatakuwa mazuri zaidi ya leo. My name is Nahida Abdullah. You are listening Airtime. Let's meet tomorrow again. Bye bye.